Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Hii ni The Trending ndani ya Mino TV, mimi ni Inter Informer Mpanga Chuma, karibu sana. Na leo kwenye trending tuko na story ya Kiredio. Kiredio bwana ameandika barua ya wazi leo yo katika peji yake ya Instagram ameanza kwa kuposti neno liloandikwa barua ya wazi kwa waziri wa fedha, alafu akaeka na bendera ya taifa. Na hii barua inahusu kodi ya zuio la 5% kwa digital content creator. Na amefunguka mambo mengi sana. Ukienda kwenye page yake pale ya Instagram utaona kaandika maneno mengi, maneno ambayo anayatetea content creator, lakini pia akishauri serikali juu ya kuanza basi waanze kuwalipa content creator. Yani kama kwenye nchi zingine huko content creator wa TikTok wanalipwa kupitia viewers, lakini pia kupitia followers. Hivyo ametaka pia na kibongobongo pia twende hivyo. Ehe, lakini sio tu unakuwa content creator wa TikTok alafu haupati chochote zaidi ya tu ya umaarufu, lakini zaidi zaidi pia labda upate matangazo ya kampuni tofauti tofauti ndio utapata kuingiza pesa. Sasa katika upande wa comments, watu wengi, asilimia kubwa ya content creator wamekuwa upande wake. Tumeona kama Mr. Mwanya ameandika mawe tu. Ehe, kuna huyu anaitwa Amirado amecheka alafu ameandika asiongea mtu mwingine, Kiredio ametosha, kelele zisiwe nyingi. Lakini kuna mwingine anaitwa Hilary Henry ameandika kwamba kijana umesema vyema, sanamu lako tutajengea ikulu pale, alafu akaika emoji za fire na kuendelea kusema monetization kwa Tanzania haifanyi kazi unless uwe na YouTube, ila nchi nyingine TikTok, Instagram wanalipa kwa video. Moja ya comment ambayo imeenda viral na Kiredio kama kawaida yake akaamua kui-screenshot na kuiposti kama ni taarifa kwamba ni shabiki mmoja ambaye amecomment na kumwambia kwamba Kiredio hataki kulipa kodi, kwamba anakwepa nini namna gani. Sasa Diamond akaenda kureply hiyo comment na kuandika kuna sehemu kwa kuambia kuwa kagoma au hataki kulipa kodi hapo. Na hiyo point ya kutengenezewa mazingira mazuri haujaiona hapo au? Sasa baada ya kureply hii comment, Kiredio akaenda akai screenshot alafu akaiposti na kusema kwamba msanii wa muziki nchini Diamond Platnumz ameonekana kuungana na hoja ya content creator Kiredio kuhusu kodi ya zuio iliyowasilishwa jana bungeni na waziri wa fedha Mwigulu Nchemba. Diamond alijibu comment ya shabiki mmoja aliyemvamia Kiredio, huku Diamond akimuuliza ni wapi Kiredio amekataa kulipa kodi, na je, kwenye andiko lake kwani hajaomba mazingira kutengenezwa na wao kupata mapato zaidi. Comment hii ambayo imepata likes nyingi kwenye andiko hilo kuliko comments nyingine yoyote inaonyesha wazi Diamond anasimama na Kiredio kuiomba serikali kutengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha content creator wanapata malipo kutokana na kazi wanazozifanya. Baada ya comment ya Diamond Platnumz, watu mbalimbali wameonekana wakisema kweli Diamond ana upendo wa dhati kwa silaha adimu, huku wengine wakiamini kwamba comments ya Diamond swala la Kiredio kuhusu digital creators litafika sehemu husika na kufanyiwa kazi. Afu na kumalizia kwamba wewe unaonaje mjadala huo? Kiredio huyo ameandika kama taarifa habari fulani hivi kama ilivyokuwa kawaida yake. Kama utakuwa unapitia sana kurasa ya mitandao ya kijamii, basi utakuwa unaziona hizi taarifa mara kwa mara pale either anapofollowiwa na wasanii au anapokuwa amepata comments ya mastaa mbalimbali. Hii ni The Trending ndani ya Mino TV, mimi ni Inter Informer Mpanga Chuma. Shusha maoni yako hapo, unaonaje wazo la Kiredio kuhusu barua ya wazi aliyomwandikia Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, juu ya kodi ya zuio la 5% kwa digital content creator?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.